Ishia hapo hapo, sitaki kukuona mwanamke, huna haya. Naomba utoe sura yako nisikuone. Mwana Isaya mchambia stili waya, mwanamke una roho mbaya, sihitaji kukuona. Ondoka, sitaki kuone, nitakufanya kitu kibaya. Mimi ni shetani jitu la motoni, nina roho mbaya kwelikweli. Naomba uondoke kwenye upeo wa hichi kilinge, sitaki kuona sura yako. Najuta mimi, uchawi umenishinda, najuta. Sijaangalia ninayemloga ni nani, nimefanya binti yangu anaparalaizi. Inaniuma sana, inaniuma. Wakulu, mizimu, nisameni binti yangu, damu yangu, udugu wangu, naombeni mumsaidie apone.
Mkwe, nimekuita hapa, nimekuita mahali tulivu ili tuongee. Yule binti alikuja kilingeni kwangu na nilivyomwangalia nikaingiwa na chembe ya huruma. Mkwe, nimemwambia aende zake yule binti. Sikutaka kumfanyia kitu chochote. Ningemfanyia kitu dunia ingejua. Nimeona bora aende zake.
Baba mkwe, kwa hiyo unataka kuniambia hivyo ndio tutakuwa tumemalizana naye?
Ndiyo mkwe, nimemwonea huruma. Ni binti mdogo, bado anatafuta maisha. Nitakachomfanyia majini yangu mimi nikiamuru nimeamuru, yanafanya chochote.
Baba, haitakiwi kuwa hivyo. Yule anatakiwa ateseke kama anavyotesa watu wengine. Labda tu nikupe habari njema. Mimi nimefanikiwa kupata unyayo wake.
Eh?
Kwa hivyo naomba umtese kama anavyotesa watu wengine. Tafadhali baba mkwe.
Sawa, sawa, nitafanya hivyo. Nitafanya kama utakavyo. Maana wewe na binti yangu ni mwili mmoja mkwe. Kwa hiyo usemalo wewe, mimi nasikiliza. Mkwe, huyu binti hatajua ajui. Mimi ndo mganga Mwakatobe. Nikifanya nimefanya.
Nashukuru sana baba mkwe.
Usijali mkwe, niachie mimi.
Shado, naombeni mnisamehe. Shida ninazopata nazalilika mwenzenu. Navuja damu. Naombeni mnisamehe.
Hiyo ndio adhabu unayostahili. Kwa sababu umenifanyia vitu vingi vya kijinga ambavyo hata mpaka sasa hivi sijui sababu yake ni nini. Wewe ndiye sababu ya kwanza kuivunja ndoa yangu ya kwanza. Haikutosha, ukamchukua na Rahma ukampeleka mjini kumhusisha na madawa ya kulevya. Pia haikutosha. Wewe ndiye sababu kubwa hasa ya Rahma kufariki. Haikutosha, sasa unataka kuvunja na hii ndoa yangu.
Shado, mimi yote nimefanya tu kwa sababu nakupenda.
Shado, mimi nimefanya yote hiyo kwa sababu nakupenda. Nisikilize wewe mwanamke. Ondoka. Toka. Hebu toka.
Unajua nini? Hichi kisamvu ukakiunga na nazi, alafu upike na wali, yaani kinakuwa kita. Umefuata nini hapa? Umefuata nini? Na utana wewe mbwa, umefuata nini hapa?
Naombeni mnisamehe.
Nani akusamee? Nani akusamee mbwa? Familia yetu iko kwa furaha. Unaona tuna furaha, unakuja kutuharibia furaha. Mimi ni shetani jitu la motoni, nitakufanyia kitu kibaya zaidi ya hicho. Naomba utoke.
Nimejutia makosa yangu, ndio maana nimekuja hapa. Nioneni huruma, navuja damu kila siku.
Hebu sikia wewe, ondoka. Hamna kusikiliza matatizo yako hapa, unanielewa?
Naomba utoke, naomba utoke kwenye upeo wa macho yangu.
Nipo chini ya miguu yenu, nimeshindwa kujizuia hisia zangu, ndio maana yote yakatokea, lakini nimejutia makosa yangu, ndio maana niko hapa. Naomba mnisamehe.
We binti, mimi ni shetani jitu la motoni, nina roho mbaya kweli kweli, nitakufanyia kitu kibaya wewe. Naomba utoke. Usitaki kutuharibia furaha katika familia yetu. Naomba utoke.
Mume wangu, wifi, naombeni tumsamehe. Kama ikiwa Mwenyezi Mungu tunamkosea makosa makubwa sana, anatusamehe, iweje sisi binadamu tusimsamehe binadamu mwenzetu? Naombeni radhi kwa ajili yangu, tumsamehe.